Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
The Honorable Minister of Finance and I met in Washington last month during the annual meetings of the World Bank, where all the governments of most of the countries were present, and we heard firsthand from several of his peers, ministers of finances, the challenges that they're facing. So for Tanzania to maintain its lower middle income status, for Tanzania to maintain its debt levels where they are, I think is something that is noteworthy, and we encourage the government to continue the same discipline and rigor in terms of managing your economy, but also providing the best services you can to your people. I'm pleased to be here for the signing of the financing agreements for these two important operations that will address critical development challenges that have been prioritized by the government of Tanzania and by the World Bank Group, as well as our development partner colleagues.
Leo tumeweza kusaini mikataba hii ambapo kirefu kuhusu upande wa nishati, waziri wa nishati yupo ataelezea. Lakini tumesaini pia sehemu ya utekelezaji wa kukabiliana na mafuriko, lakini pia na kukatika katika kwa miundombinu pale daraja la Jangwani na bonde la Msimbazi. Tumesha saini ule mkataba. Sehemu kubwa ni fedha hizo za kutoka Benki ya Dunia ambapo ni takriban dola milioni 200, lakini dola milioni 60 zenyewe zimegawanywa mara mbili, ambapo sehemu inatoka kwa wenzetu wa Netherlands ambapo wanagawana kwa usawa, ambapo ni 30 upande mmoja na 30 kwa upande mwingine, ambapo sehemu hizo tumeshaanza mazungumzo. Ndio maana nimewaomba wenzetu na wenyewe waweze kuharakisha maeneo ya muhimu ambayo yanatakiwa yafanywe na upande wao, na sisi kwa upande wetu tumeshaanza kufanya yote yale ambayo yanahitajika. Kwa wenzetu wa Netherlands tulishafanya nao mazungumzo, na wenzetu wa Spain na wenyewe tulishafanya nao mazungumzo. Kimsingi makubaliano ya awali tulishafanya, kwa hiyo tutaenda kwenye utaratibu wa utekelezaji ili tuweze kukamilisha hatua kama hii ambayo tumeifikia leo na Benki ya Dunia. Na tunaamini miradi hii yote itachochea ukuaji wa uchumi kama ambavyo waziri wa sekta ataelezea kwa upande wa nishati, lakini kwa upande wa daraja pamoja na bonde la Msimbazi tunaamini kwamba itaenda kuondoa adha ya mafuriko, lakini pia na kufungua shughuli za kiuchumi ambazo huwa zinafunga pale panapokuwepo na mafuriko katika jiji la Dar es Salaam. Na sehemu hii ya mradi huu tulio saini na Benki ya Dunia ni utangulizi ambapo katika mwaka wa fedha unaofuata tutaenda kutekeleza ule mradi mpana wa DMDP ambao unalenga kutekeleza miundombinu ya jiji la Dar es Salaam, ambacho kimekuwa kilio kikubwa cha wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam wa majimbo yote, lakini pia na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kukamilika kwa mkataba huu tulio saini unatoa fursa kukamilisha majadiliano na kwenda kusaini kwenye mradi wa DMDP ambao unalenga kufungua miundombinu ya jiji la Dar es Salaam kama ambavyo wawakilishi wao wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa wakiwasilisha maombi hayo. Kipekee tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kufanikisha haya yote ambayo tumefanya leo. Kwa wale ambao wameshiriki majadiliano watakubaliana nami kwamba katika vipindi vilivyopita na sasa pana tofauti kubwa sana katika majadiliano. Tumekuwa tukielewana na kukamilisha kwa haraka majadiliano, hii yote ikiwa ishara ya imani kubwa wenzetu walionayo kwa rais wetu na kwa serikali yake anayoiongoza. Tumefanya majadiliano haya, tumeelewana, Katika dondoo zote ambazo zinazingatia maslahi mapana ya nchi yetu. Hii ni ishara kwamba wana imani kubwa na rais wetu na wana imani kubwa na serikali anayoiongoza na wana imani kubwa kwamba fedha hizi zinazotolewa zinakwenda kutekeleza majukumu yaliyokuwa yamekusudiwa.
Katika fedha ambazo zimetolewa leo, sehemu kubwa zinaenda kwenye usambazaji wa umeme vijijini na vitongojini. Kama mnavyofahamu, idadi ya wananchi waliounganishiwa na umeme vijijini ni wachache sana, ni 24% tu. Fedha hizi zinaenda kuongeza kiwango cha Watanzania waliounganishiwa na umeme. Ni fedha nyingi, ni karibu bilioni 700, zitatuwezesha kuunganisha Watanzania wengi zaidi, kuboresha maisha ya Watanzania, kupanua gridi ya taifa, kutafuta fedha za maandalizi ya miradi ya nishati jadidifu ikiwemo ya sola, lakini kubwa zaidi kuwezesha usambazaji wa nishati safi na salama ya kupikia. Kama mnafahamu, tulikuwa na mjadala mkubwa wa kitaifa wa nishati safi ya salama ya kupikia, na wenzetu wa Benki ya Dunia wametuunga mkono kwenye hilo. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana sana sana, na fedha hizi zitatumika vizuri na zinahitajika nyingi zaidi kuliko hizi za leo, lakini huu ni mwanzo mzuri na mwelekeo mzuri, na tunapenda kuwapongeza na kuwashukuru wenzetu wa Wizara ya Fedha wakiongozwa na Waziri Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambaye ndio ameongoza harakati za kuhakikisha kwamba fedha hizi zinapatikana, lakini kwa maelekezo na uongozi wa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameonelea kwamba ni muhimu huduma za umeme vijijini zikasambazwa kwa uharaka na urahisi zaidi. Kwa hiyo ni siku kubwa na muhimu kwetu, ambapo Watanzania wengi vitongojini wasio na umeme wanaenda sasa kupata umeme. Mwisho kabisa kuna mradi wa Msimbazi wa Jangwani. Nataka niseme neno Jangwani mahususi.
Kabisa.
Huyu bwana ana timu yake anaishabikia, ina nickname inaitwa Vyura. Yeah. Na inaitwa Vyura kwa sababu gani? Kwa sababu pale huwaga panafanya nini? Panajaa maji. Kwa hiyo sasa kwa mradi huu pale mahala hilo jina Vyura nadhani sasa litafutika, lakini litabaki vile kwa sababu ni Vyura tu siku zote.
Pale itakuwa City Park.
Na City Park. Kwa hiyo bwana unaona ana smile leo, amefurahi sana kwa sababu pamoja kwamba nchi inafaidika na jiji linafaidika, lakini na yeye pale thamani ya ile property yao pale kwa kweli tukiwa serious pia itaongezeka kwa sababu ya mradi, na sio tu ile property ya wenzetu, lakini watu wote wanaoishi kwenye ule ukanda wa mto utakuwa mzuri. Kama mlivyosikia, kile kituo cha mabasi yaendayo kasi kitahama kutoka pale, itaenda Ubungo Maziwa, pale patakuwa huru, patatengenezwa parking nzuri, daraja litainuliwa, litakuwa juu. Kwa hiyo mji wetu utapendeza na utakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo leo ni siku muhimu sana, na yote hii ni kutokana na ushirikiano wa wenzetu wa Benki ya Dunia. Kwa hiyo nimesema mengi, lakini nikushukuru. Sasa bwana, sisi tunahitaji zaidi Na tunawategemea nyinyi.
Tunaanza immediately.
Tunaanza vile.
Tushamaliza hii, tunaanza taratibu zingine.
Basi asanteni sana.
Yeah.
Na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki, napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kushukuru kwa mradi huu ambao leo tumeona waziri wetu akiweka sahihi kwa ajili ya kuanza kupata fedha kutekeleza miradi hii miwili. Ni mradi wa bonde la Mto Msimbazi pamoja na mradi wa umeme hasa kwenye maeneo ya vijiji pamoja na mijini. Kwa sisi upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI ni wanufaika wakubwa, kwa sababu ukiongelea wananchi huku ndiko walipo kwenye mitaa, kwenye serikali za mitaa, kwenye vijiji na vitongoji. Kwa hiyo miradi yote miwili inakwenda kuwagusa wananchi moja kwa moja. Kwa wale ambao wamekuwepo muda mrefu, tunajua changamoto ya bonde la Msimbazi limekuwa likisumbua sana, na panapotokea kwamba kuna mafuriko, wananchi hawawezi kuzunguka au kusafiri kati ya upande huu kwenye hospitali za Muhimbili, JKCI, Ocean Road, zote Amana, unakuwa tena wananchi hawawezi kufika. Kwa hiyo imekuwa inaleta changamoto, lakini pia imekuwa inaleta changamoto kwa maana ya kufika kwenye maeneo yao ya shughuli mbalimbali. Lakini pia waheshimiwa viongozi, sisi kwa upande wa Ofisi ya Rais TAMISEMI tuna taasisi zetu mbili, TARURA pamoja na DART, ambao pia ni wanufaika na kwamba watashiriki moja kwa moja kwenye huu mradi.
Kwa hiyo kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tutatoa ushirikiano wote kwa maana ya kusimamia mradi, lakini pia kuongea na wananchi maeneo ambayo mradi utapita waweze kutoa ushirikiano wote, ikiwa ni pamoja na kulinda hata hiyo miundombinu ambayo inakwenda kujengwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hii miradi. Kwa kweli Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha wananchi hasa walioko kwenye serikali za mitaa pamoja na vijiji na vitongoji, na tunaahidi kama ofisi yake kwamba tutashirikiana vizuri na Wizara ya Fedha, Wizara ya Ujenzi, lakini pia Wizara ya Nishati kuhakikisha kwamba miundombinu hiyo inajengwa, miradi inakamilika kwa muda na wananchi wanatoa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa hiyo miradi miwili. Asante sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.